Hello guys, welcome to PMTV Kenya and I am your host Christabel Njeri. Na karibia karibia kidogo. You remember when chapo tulikuwa tunaikula once a year siku ya Krisi peke yake ushago, ama tulikuwa tunaikula Sunday peke yake lunch, ama kukiwa na wageni. But siku hizi we eat them every day, everywhere. Come with me as we get to understand hii craze ya chapo imetoka wapi.
Mimi naitwa Rose, naishi hapa Lakisama. Kazi yangu ni ya chapati, napika chapati.
Ulianza je biashara yako ya chapati na imepeleka aje sasa?
Kazi yangu ya chapati nimeanza like 2 years back, na nilianza mfuko moja, nikakuja nika improve polepole. Saa hii naweza pika mfuko karibu sita, saba, kwa sababu kitambo chapati watu hawakuwa wanakula sana, lakini wakati huu wamegundua ndio easiest food ambao watu wanaweza tumia. Mtu akipata chapati mbili na maragwe ameshiba the whole day, na hata mtu akikula chapati moja imemtosha, na akipata ndengu, akipata maragwe, chai anashiba. Yeah.
Mtu akikuja hapa chapo madondo ni pesa ngapi? I think watu wengi tunapenda chapo madondo ni pesa ngapi?
Okay, chapati ni 20 bob, madondo ni 30 bob. So kama ni chapati moja hiyo ni 50 bob, mtu ameshiba. Yeah.
Na ndengu, like hizo bei ya hizo vitu zote zenye
Dengu ni 30 bob. Ya ukimpatia dengu na chapati moja ni 50. Na chai ni mbao pamoja na chapati hiyo ni 40 bob, mtu ameshiba. Yeah.
customers wako kwa kina nani sana?
Customer wangu ni vijana, wazee, sana sana wazee na vijana. Wamama sio vile, kwa sababu wengi wanapika kwa nyumba.
Naitwa Riziki Inn. Mwenye kampuni ya Riziki Inn.
Unafanyanga nini Riziki? Ama Riziki ni nini?
So as Riziki Inn huwa tunapikia watu hizi masmoki, ma kebab, manini. Tunataka kuleta street food mazee hapa Lakisama ikue trending. Umeona watu wengi mazee wanaendanga bila kukula. So unapata hizi chakula kidogo kidogo ndio zinawasaidia at least wanakaba hiyo njaa yenye inawashikanga. Unapata kama saa 7, saa 6, unaona kinenge huko inalia. Napata mtu mwingine kwa pori labda kwa M-Pesa kwa tuna mbao. Na mbao anaweza kula chapati kachumbari hapa base yangu. So akuja nayo mbao yake polite, tunamjenga chapo kachumbari. Unaona tokea makadhalika kadhalika ina nice, sawa. Kuna wale pia kuna 30 bob wanaweza kula mayai ama waru polite, na kuna hiyo bado smocha 70. Pesa tu kidogo mazee yenye inatosha mfuko yako kulingana na bei yako polite. Unaona?
Sasa watu wenye wanapenda chapo kama mimi, nikikuja hapa naweza kula chapo. Umesema tunakula chapo kachumbari.
Bado unapata kachapo kachumbari, kuna chapo mayai, kuna chapo smoky, hiyo ndio smocha. Kuna bado chapo waru bado wacha, unaona? Hizi ni mambo zina trend, unaelewa? So ukiangalia mazee vile maisha inaendelea, lazima ukuwe una advance na vile chapati pia inaendelea. Watu wengi hupenda chapati. Sawa. So chapati kama tunasema ni basic food, kama Riziki Inn. Tuna work sana sana na watu wa machapati kubring hii kitu kwa community ndio watu wa feel happy, badala kungoja mpaka Christmas, inakuwa ni Christmas the whole time ya season. Unanipata?
Umekuwa ukiuza chapo, smocha, chapo kachumbari, wacha for how long?
Like mi nakwambia, mi tunasema kwa ile exam mi ndio nibaki founder, umeona? Juu ni like more than 15 years, sawa? Wengi wa wale watu wenye walikuwa hapo washaomoka saa hii. Sasa mimi ndio nimebaki kuomoka, unaona? So mimi ni the longest serving more than 15 years. Unanipata? Sasa hii ni kitu lazima itrend. Unaona sasa chiki sasa kwa community sasa kama na hii saa hii. Biashara ya smocha ndio ina trend saa hii, umeelewa? Watu wengi wa kampo, wa vijana kwa street, umeelewa? Wanadai hii smocha sana, hizi machapati sana, unanipata? So lazima tuweke hii smocha, umeelewa? Ndio at least usell, unaelewa? Plus watu wa hizi makampuni hizi za matomato na manini, unaona? Wanatusaidia sana juu sasa unapata hiyo taste, unaelewa? Lazima kuwe different, unaona? Kuwe different, so kuwe different na taste. So unapata smocha kama za hapa, hii base yangu lazima zitrend, unanipata? Kama Riziki Inn, unaniget? So tukiwekea watu makadhalika kama tomato hivi manini nini, watu wana nice mbaya, mazi inakuwa ina slap.
Unanipata eh?
Unaweza tengeneza nini smocha moja? Tengeneza.
Naweza kuwa nikitengeneza bana, naweza ona vile nifanye fanya maneno polite, si ndio?
Run kiasi.
Bana, si ndio? Uone vile mambo inakuanga, si ndio? Hata ufeel nice, si ndio? Polite. So unachukua chapati moja hapo na smoky imeiva fiti, ndo at least taste ikuwe tamu, unaona? Kama za hapa zinakuwa zimeiva sana polite, kuungua ungua hivi kidogo, unaona? Unaikia hapo, unachukua, unachapanisha, unapasua smoky hapo polite, unaning'am? Sasa sijui kama unapenda pilipili ama open pilipili, si ndio? Tutacheza na kachumbari hapo polite, unaning'am? Unacheka kachumbari yetu pia tumeweka makadhalika madania hapo. Unaona hii mambo mambo, at least ndio ivutie hii kaharufu, unanipata? Polite hapo unacheka na kachumbari. So sijui ni mtu wa kachumbari mingi ama mingi, polite.
Mingi.
Dema anasema nakula kachumbari mingi. So unaona kwenye chumvi hapo polite. So hapo kwenye spices ndio kwa mtu different, inabidi umecheza kiwewe na hizo matomato, sawa? Unaanza toza na tomato hapo polite, ndio taste yetu, so yetu inakuwa different. Ka tomato hapo kwenye choma sauce hapo pia polite. Unaning'am? Bado unacheza na hot and sweet hapo polite. Alafu pia badhamoni kwa hii street ya saa hii ndio ukimbiza na competition lazima ukizi mara variety. Umeelewa? Juu wapata huko watu wa street ya tao wanatukimbiza sana. So kwa huku kwa ground, so mtu akitoka tao na kinenge amesahau simu cha tao, akifika kwa area yetu lazima apate hizi vitu. Unaniona? Ndio at least taste ikuwe different, unaelewa? So tukimpatia hivi polite na ina make sense, unaona? Akigira hivi hata kichapata na kikombe ya maji, manzi huyu jamaa ameshiba sana polite. Unaning'am?
Na like mtu mwenye anataka nini smocha huko ni pesa ngapi, wacha ni pesa ngapi?
Na
Like hizo vitu zote zenye unauza bei yake.
polite unapata kama smocha mimi nacheza na 70, unaona? Wacha si unacheza na chwani polite, hiyo sasa ni waru na chapo. Unanipata? So pata chapati mayai, mimi nacheza na 60 bob, lakini unapata kuna watu hii, unanipata, na watu wanapenda hizi vitu. So lazima ucheze kichwani juu bei ya mfuko, unapata wanatoa pesa kwa wazazi. So hawezi mkazia do. Sasa hapo inabidi umecheza na taste. Watu wetu pia wameenda kwao wamejinice, unanipata? Riziki hii na hatuangushi mtu yoyote, tunakubali kila mtu, unaona?
Yote.
Hadi watu wetu tuna incorporate kwa system. So unapata kama watu wanapenda sana hizi machapati, chapati kachumbari ni watu wengi sana. So ni bei ya mbao, hiyo mbao unaelewa, bala mtu aende acheze nayo PS na Komanji, seri ya kuja kuleo chapati kachumbari na imshike mbaya polite.
So leo tumezunguka streets za Lucky Summer. We've seen how different street food vendors wanauza chapo. Either ikiwa chapo peke yake, ikiwa chapo madondo, ikiwa chapo na smoky yenye tunaitanga smocha, ikiwa chapo na waru ama hata ikiwa chapo na mayai. So every time unakula chapo, remember you're being part of Kenya Street Food Revolution and this is PMTV.